Kijana wa Kimarekani akataa dola milioni 8 kwa ajili ya kujali afya ulimwenguni. Avi Schiffmann ni kijana mwenye umri wa miaka 17 anayesoma sekondari katika jimbo la Washington nchini Marekani. Kijana huyo amegonga vichwa vya habari baada ya kupiga chini ofa ya dola milioni 8 aliyopendekezwa kwa ajili ya makubaliano ya kibiashara. Avi Schiffmann alitumia muda wake wa ziada katika kipindi hiki cha kupambana na virusi vya corona akiwa nyumbani kuunda tovuti yake inayokusanya ripoti kuhusu COVID-19 katika mataifa yote ulimwenguni na kuchapisha takwimu za idadi ya maambukizi virusi hivyo vya corona na vifo vinavyotokana na virusi hivyo katika tovuti yake hiyo. Tovuti yake hiyo ya cov2019.live, either ncov2019.live, imepata umaarufu mkubwa baada ya kufuatiliwa na idadi kubwa ya watumiaji wa mitandao kutokana na urahisi uliokuwepo wa kufikia takwimu za mataifa yote ulimwenguni kuhusu maambukizi, vifo, watu waliopona na kadhalika kuhusu virusi vya corona. Kwa maana tovuti nyingine, hata tovuti rasmi, imekuwa ni vigumu kuweza kufikia data ambazo zinaonyesha idadi kamili kuhusu athari na maambukizi ya virusi vya corona. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa kuhusu kijana huyo, inasemekana kwamba tovuti ya Avi Schiffmann hutumiwa na watu zaidi ya milioni 30 kwa siku, na hadi kufikia sasa tangu kuundwa kwake imekuwa na idadi ya watumiaji zaidi ya milioni 700 kutoka katika mataifa yote ulimwenguni. Mashirika mengi makubwa ya teknolojia ikiwemo shirika la Microsoft zinadaiwa kutoa dau kubwa la dola zaidi ya milioni 8 kwa Avi Schiffmann ili kufanya matangazo ya kibiashara kupitia tovuti yake hiyo. Licha ya kupendekezewa mchongo huo mnono, kinyume na matarajio ya wengi, Avi Schiffmann amekataa na kusema kwamba lengo la tovuti yake hiyo lilikuwa ni kusaidia tu ulimwengu katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na virusi vya corona. Avi Schiffmann aliongezea kusema kwamba yeye ni kijana mdogo ambaye bado anasoma kwa sasa na wala hana mahitaji ya hela zote hizo. Ama kweli kwenye wajingaji hakuna miti, Waswahili hawajakosea. Sasa jiulize, kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Tupia komenti yako hapo chini. Usisahau pia kushare kama inawezekana. Kyata Online, subscribe chaneli yetu, tuna mengi ya kukuletea.